Basi ni wakati mzuri tena ambao tumeupata, tunataka tukajifunze maneno machache basi mchana wa leo kuhusu vita vya kiroho, kuhusu vita vya kiroho.
Vya kiroho.
So siku ya leo nataka tukaangalie tu kwa kifupi kidogo maandiko hapa, na tutajifundisha maneno machache sana. Tukiangalia kuhusu vita vya kiroho tutakuwa tunaeleza maana ya vita vya kiroho. Vita vya kiroho ni mapambano yasiyoonekana yanayotokea katika ulimwengu wa roho kati ya nguvu za giza na nguvu za Mungu. Tarudia, ni mapambano yasiyoonekana yanayotokea katika ulimwengu wa roho kati ya nguvu za giza na nguvu za Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hivyo hiyo ndio maana yetu. Tunataka tuangalie, je, hizi vita zilianza wapi? Hizi vita zilianza wapi? Tunaona kwamba vita zilianza kule mbinguni ambapo shetani alianza kuingiwa na kiburi.
Amen.
Tukisoma kitabu cha Isaya 14 mstari wa 12 mpaka 15 unasema hivi:
Mm.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliangusha mataifa.
Mm. Mm-hmm.
13 Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, kati ya pande pande za mwisho wa kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. 15 Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho wa shimo. So napa shetani ya kwamba baada ya kwamba kule mbinguni basi ameasi, ama alipoingiwa na kiburi, basi Mungu mwenyewe akaamua amwangushe chini.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa shetani baada ya kwamba ameasi kule mbinguni, aliweza kutupwa hapa chini tena chini. Maana Biblia inasema kwamba, usome inasema kwamba lakini utashushwa mpaka kuzimu, kuzimu chini kabisa. Asifiwe Yesu.
Amen.
So nataka tuangalie baada ya kwamba shetani basi kule mbinguni ameweza kuasi akarushwa hapa chini. Tena tunataka tuangalie kitabu chengine ambacho nataka pia tukajifunze pia maneno machache kutoka kwenye hiyo kitabu ambayo ni kitabu cha Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 7 na mpaka wa 9.
Mm.
Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 9. Nasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Mm. Ah.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aliye aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. So shetani alirushwa yeye pamoja na wale malaika zake hapa chini.
Amen.
So baada ya kwamba amerushwa hapa chini, tunaona kwamba shetani ama vita zilianza kabla mwanadamu mwenyewe walikuwa hajaumbwa. Yaani vita zilianza hata mwanadamu kuumbwa. Sasa baada kwamba shetani amerushwa hapa chini, ndio mwanadamu akapata kuumbwa, Adam na Hawa wakapata kuumbwa. Sasa shetani, kwa sababu kulikuwa tayari kuna vita, shetani akamfuata Hawa ili ya kwamba akaweze kuwajaribu. Na tunaona kwamba Hawa aliweza kujaribika, na basi ile dhambi ambayo ama zile vita ambazo zilikuwa mbinguni zikaanza pia kuonekana hapa duniani.
Amen.
Yaani vita zikawa zimeingia duniani. Yaani dhambi ikawa tena imeingia duniani kupitia shetani. So shetani ambaye aliweza kuleta dhambi katika hii dunia ambayo siku ya leo tunaishi. Taka tuangalie kitabu chengine hapa, kitabu cha Waefeso 6:12. Kitabu cha Waefeso ni kitabu ambacho kiliandikwa na mtume Paul, na Paulo aliandika hiki kitabu basi akiwa pale kule prison.
Alipokuwa yuko kule prison ndo akapata ufahamu wa kwamba akapata haya maneno ambayo aliweza kutuandikia ama alikuwa anaandikia Waefeso wakati akawa anajaribu kuwaambia kuhusu hizi vita. Asifiwe Yesu.
Amen.
So tukisoma hiyo Waefeso 6:12 anasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hii, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali imejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya imani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule muovu. 17. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. 18. Kwa sala zote na maombi mkisali katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. So ni maneno ya Paulo ambayo alikuwa anatuambia kwa pale prison ya kwamba vita vyetu basi sisi si juu ya nyama, kwa maana kushinda kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Vita vyetu sisi kama Wakristo ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya yule shetani ambaye aliweza kutupwa hapa chini. Basi vita vyetu ni juu ya giza, juu ya majeshi wa pepo wabaya. Vita vyetu basi ni juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba vita vyetu sisi si juu ya, ni vita ambavyo tunapigana na majeshi, tunapigana na mapepo wabaya, tunapigana na nguvu za giza, lakini tuko na silaha ambazo inafaa tuwe nazo, ndio maana tukaweze kushinda huyu shetani vizuri sana. Nataka tuangalie zile silaha ambazo Paulo alikuwa anawaambia wale wana alikuwa anaambia wale watu wa Efeso zile silaha ambazo alikuwa amewaambia wakaweze kuwa nazo, ndio maana wakaweze kupigana hizi vita vizuri. Asifiwe Yesu.
Amen.
So silaha ya kwanza alikuwa anasema hivi, dirii ya haki. Mungu mtume hapa alipokuwa anazungumzia kuhusu dirii ya haki alikuwa anamaanisha maisha safi mbele za Mungu. So Paulo alipokuwa anazungumzia dirii ya haki alikuwa anamaanisha tukawe safi mbele za Mungu, tukawe safi, tukajisafisha ama tukajiweke sawa mbele za Mungu. Amen.
Amen.
Tukiangalia ni silaha ya pili ni injili ya imani. Tena hapa Paulo anakuambia kwamba tukaweze kuwa na injili ya imani, na alikuwa anamaanisha kueneza neno na kuishi kwa imani. Tukaweze kueneza hili neno na tukaweze kuishi kwa imani. Tukaweze kueneza hili neno, yaani neno la Mungu tukalieneze ila kwamba watu wakaweze kulijua na watu wakajue vile ambavyo wanaweza kupigana vita hizi za ibilisi. Asifiwe Yesu.
Amen.
Silaha ya tatu, ngao ya imani. Ngao ya imani. Basi tukizungumzia kuhusu ngao ya imani tunamaanisha nini? Ngao ya imani inamaanisha kuzuia mishale ya adui. Tukiwa tuko na ngao ya imani, tukiwa tuko na misingi ya imani, tutaweza kuzuia ile misingi ya maadui ama yale majaribu ya maadui ambayo adui atakuwa anajaribu kutupea. Tutaweza kuishinda kwa sababu tuko na imani na yule ambaye tulimwendea, yule ambaye alituokoa, alitutoa katika dhambi, na ambaye alikuja ulimwenguni akakufa na akateseka ni kwa ajili ya maisha yetu. Basi tukiwa tuko na imani na yeye, tutaweza kushinda zile nguvu za giza. Amen.
Amen.
Tukienda mbele tunaangalia kuhusu kofia ya wokovu. Kofia ya wokovu. Je, kofia ya wokovu inamaanisha nini?
Kofia ya wokovu, kuwa na uhakika na wokovu. Yaani kofia ya wokovu unakuwa na uhakika. Wajua kuna watu wengine ambao hawajiamini kwamba wameokoka ama bado. Lakini tukiwa na kofia ya wokovu ama nikiwa na kofia ya wokovu, nitakuwa na ujasiri na huu wokovu ambao niliweza kumkubali Kristo kama mtetezi wa maisha yangu. So nikiwa na hii kofia ya wokovu, basi nitakuwa niko na uhakika na nitakuwa niko na uhakika na huu wokovu, nitakuwa niko na ujasiri na nitakuwa niko na nguvu wakati wowote. Kwa sababu gani? Huyu ambaye aliniokoa niko na ujasiri naye, asiwe Yesu.
Amen.
So kukuwa na uhakika na wokovu, unakuwa na uhakika, unakuwa na uhakika na yule Mungu ambaye ulikubali kumfuata, kwa sababu ulikubali kuwa Mkristo, ulimkubali Yesu Kristo basi kuwa kama mtetezi wa maisha yako. Basi inafaa uvae hii kofia ya wokovu na ukaweze kuwa na uhakika na huyu ambaye unamtumikia.
Amen.
Silaha ya tano ni kuhusu upanga wa Roho. Upanga wa Roho inamaanisha neno la Mungu. Upanga wa Roho ni neno la Mungu. So kama Mkristo inafaa ulijue hili neno la Mungu. Kwa sababu gani? Mungu anaongea kupitia neno, na ukitaka kujua basi yale ya Mungu mpaka usome hili neno, ukaweze kulisoma na ukaweze kulimeditate kila wakati ukuwa uko nalo. Ukisoma Biblia utakuwa unajua yale Mungu anayopenda, ama utakuwa unajua vile Mungu ambavyo anataka wewe ukaweze kuishi kama Mkristo. So tukawe watu wa kupenda kulisoma hili neno la Mungu. Silaha ya mwisho, maombi. Maombi ya kila aina. Maombi ya kila aina. Maombi ya kiroho yasiyoonekana. So haya ni maombi ambayo kama Wakristo tukitaka basi kumshinda yule shetani, inafaa tukue tuko na maombi, tukiwa tunaomba na si tukuwe tuna asubuhi, mchana, tukuwe tunaomba, tukipata wakati pia tuna fast. Yaani hizi vita ambazo tunapiga ni vita za kiroho, na inafaa pia sisi kushinda hizi vita, basi lazima tuwe kiroho ama tuenende katika huyu Yesu Kristo, kwa sababu hizi ni vita ambazo si za mikono inayoonekana, lakini ni vita ambazo ni za kiroho. Hizi vita haziwezi kuonekana, ni vita za kiroho. Yule ambaye yuko kiroho anaweza pigana hizi vita, haswa Yesu.
Amen.
Hizi vita hazionekani. Usiende training eti kupigana hizi vita ni za kiroho. Tumalizie na kitabu cha Wakorintho wa pili 10 mstari wa 3 na mstari wa 4. Wakorintho wa pili 10 mstari wa 3 na mstari wa 4. Tuone inasemaje hapa. Kwa kifupi tutamatisha. Nasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuziangusha ngome. Hizi nguvu, yani hizi vita ambazo tuko nazo basi ni vita ambazo si za mwili, bali ni za Mungu ambaye anatupea nguvu mpaka kuziangusha ngome. Yani hizi nguvu za Mungu ni nguvu nyingi ambazo zinaweza kuangusha hata ngome. So maisha yetu wakati wote, hivi hizi vita za kiroho ambazo ni vita ambazo zilianza hata kabla hatujakuwa watu ama kabla hatujakumbwa, basi kuzishinda mpaka tukuwe na hizi silaha tano ambazo tumeweza kuziangalia, hizi silaha sita ambazo tumeweza kuziangalia, tukizishika kwa makini, basi kama vile mtume alivyotuambia ama alivyokuwa anaambia wale watu wa Efeso, basi pia sisi tukichukua neno na tukiliamini katika mioyo yetu, tukilijenga na kuliweka ndani ya maisha yetu, basi tutakuwa tunatembea na hizi vita. Niko na hakika kwamba tutaweza kuzishinda. Basi somo hili lote tukileta kama ni kwamba tulikuwa tunaangalia kuhusu jinsi utakavyoshinda hizi vita za shetani, na tutaweza kushinda hizi vita za shetani tukishika hizi silaha ambazo tuliweza, so tukashika hizi silaha ambazo tulipewa na tukaweza kupigana hizi vita. Basi mimi sinaendelea sana, naendelea tu kuitwa Innocent Moses KE, nasema karibuni tufuatane na Mungu awabariki.